Uwekezaji wa kampuni ya Oryx Gas Zanzibar Limited ni wa kipekee na wa kupigiwa mfano kwa kuweza kujenga matangi mawili yenye ujazo wa tani 1,300 sawa na kilo 1,300,000 za gesi. Hivyo basi, ningependa niwasihi kampuni nyingine za gesi kuharakisha ujenzi wa miundombinu yao katika eneo hili la Mangapwani ili tuzidi kupiga hatua katika kuimarisha sekta ya gesi hapa nchini. Wananchi wageni na waalikwa, matumizi ya nishati ya kisasa ni jambo la lazima kwa wakati tulionao, kwani kila mmoja amekuwa akishuhudia mabadiliko makubwa ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na matumizi ya nishati zisizo salama kwa mazingira, ikiwemo matumizi ya makaa na kuni. Kutoa rai kwa wananchi wenzangu kuondokana na matumizi ya makaa na kuni hatua kwa hatua kwa ajili ya nishati ya kupikia ili kupunguza athari za mazingira pamoja na kujiepusha na athari za kiafya zinazotokana na hewa sumu. Aidha, niwaombe makampuni ya gesi kutafuta namna ya kuwezesha kupatikana gesi kwa bei nafuu zaidi ili wananchi wamudu bei ya bidhaa hii kwa matumizi ya kupikia. Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuwaomba wananchi kushirikiana na serikali katika kuilinda miundombinu hii na ile itakayowekwa hapa kwa kutofanya shughuli yoyote isiyokubalika ambayo itapelekea madhara ya bandari na vilivyomo. Aidha, niwaombe wadau wote wanaohusika na sekta ya gesi na bandari kutoa ushirikiano unaohitajika ili kuhakikisha huduma zote zinaimarika kuelekea kuwa na bandari jumuishi hapa Mangapwani.
Mbili, OSA ilijenga ushirikiano na kampani ya Turkey Petroleum Group. Tatu, OSA kwa ushirikiano wetu tunatoa shukrani kwa mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyowekwa na Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kutuwezesha kuwekeza kwenye bohari ya gesi ya LPG ya kwanza kisiwani yenye uwezo wa tani 1,300 ya gesi ya LPG. Kwa hivyo, OSA tutaweza kutoa huduma bora zaidi ya gesi ya LPG kisiwani kwa bei nzuri na kwa njia endelevu zaidi. First Pia tutasaidia zaidi utekelezaji wa programu ya upishi safi katika visiwa vya Zanzibar.
Gesi hii ambayo kwamba tunaiona hapa Zanzibar, meli zile zilikuwa zinakuja hapa, zinashusha gesi, zinaingizwa katika meli nyingine ndogo, zinapelekwa Tanzania bara na maeneo mengine ya jirani. Baadaye gesi hiyo inasafirishwa tena kuletwa Zanzibar. Kwa hiyo neema iko kwetu, lakini ilikuwa inaondoka kitu ambacho kwamba kilipelekea bidhaa hii kuwa ghali na watu wetu wengi wakawa hawawezi kununua. Lakini kwa sera zake na maono yake, leo hii gesi inashushwa moja kwa moja Zanzibar. Juu ya mabadiliko ambayo kwamba yanaendelea katika ulimwengu kwa upataji wa hizi nishati za mafuta na gesi, lakini bado Zanzibar kwa kupitia juhudi zako tunaendelea kupata unafuu wa bei kwa huduma hii. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tutakapokamilisha ndoto hii, basi Zanzibar itaendelea kuwa mfano wa kupata huduma zilizo chini, na kwa sababu mitandao ipo, taarifa hizo zinapatikana. Angalieni ndani ya ukanda wetu wa Afrika, huduma hizi wapi zinapatikana kwa urahisi zaidi kuliko Zanzibar.
Huu mradi ulikuwa umekamilika toka Novemba, lakini Novemba umekamilika, kuingia na wenzetu wa Oryx wakasema kwa sasa kutocheza hatuwezi kuchukua mradi kiusalama, lakini pia kwa mapato kwa mbeleni haiko sawa. Kwa hiyo tumechukua miezi 8 kutoka mimi nilipojiona niko tayari, niko sawa na niko tayari kuingia sokoni, kumbe imekuwa mbaya sana. Lakini sio mbaya kwa moja tu, imenikosti tena milioni 1 dola ya ziada kwa sababu ya kujiweka imara, na leo tunathubutu kusema terminal hii kupitia Oryx ni katika world standard. Ndio tunataka sisi tuende mbele.
Kama mimi nilijiona Mzanzibari, nadhani nishapita mbele na bohari langu naweza kwenda peke yangu, lakini kweli ifike sehemu lazima kuna wenzetu wamewekeza kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 50, 60, 100. Haiwezekani pia mtu wa miezi kadhaa nikashindana na mtu ambaye kawekeza na experience. Kwa hivyo lazima tupate maono ya Mheshimiwa Rais wetu, na leo kweli naliona matunda haya kupitia kwa wenzangu, na natumai matunda yatakuwa mazuri zaidi.
Bora kupunguziwa kukata kuni ile misituni, kuna nyoka, kuna viumbe vikali vinaweza vikatudhuru, lakini tukitumia gesi unakwenda unajaza, unarudisha nyumbani, unapika unachotaka. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia gesi, ni faida. Nimependa kutumia gesi. Rais wetu tunamshukuru sana kwa kutuletea gesi. Mzee kama sisi hatuwezi kwenda kuni, hatuna nguvu tena. Kwa hiyo katuletea nyumbani, unakwenda dukani unajaza, unaweza ukamtuma hata mtoto akakujazia na kukuletea nyumbani, ukapika kwa furaha.